Wala budda an yajtami'a fil kalami arba'atu umurin, ni lazima ikusanyike kwenye kalamu mambo manne. Ni lazima ikusanyike kwenye kalamu mambo manne. Kwanza, ayakuna lafdha, iwe ni lafdhan, iwe ni matamshi. Nini maana ya lafdhan? Ay sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyya, ni sauti ambayo imebeba baadhi ya hurufi al-hijaiyya. Ni sauti ambayo imebeba baadhi ya huruf al-hijaiyya. Angalieni ukisema hadara ad-dayf, hadara ad-dayfu, hii ni lafudh kwa sababu ni sauti ambayo imebeba baadhi ya hurufi al-hijaiyya. Al-hurufu al-hijaiyya ni kuanzia alifu mpaka ya. Angalieni kuna ha, hadara, hadara, kuna dhat na kuna ra na kuna alifu na kuna lam na kuna dhat na kuna ya na kuna fa. Kwa hiyo hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ayakuna murakkaba, iwe ni murakkaban, iwe ni murakkaban. Nini maana ya murakkaban? Ay muallafa min kalimataini au akthar, imeundwa na maneno mawili au zaidi. Imeundwa na maneno mawili au zaidi. Ukisema hadara ad-dhaifu, hii kalam imeundwa na maneno mawili. Ukisema almasjidu nadhifun, msikiti ni msafi, hii ni kalamu ambayo imeundwa na maneno mawili. Mfano ambao tuliutoa, dhahaba Muhammadun ila suqi, hii ni kalamu ambayo imeundwa na maneno manne. Imeundwa na dhahaba Muhammadun ila as-suq, ni maneno manne, kwa ni zaidi ya mawili. Kwa hiyo kalam inatakiwa iundwe na maneno mawili. Maneno mawili haqiqatan, yani ni maneno mawili ambayo yote yanaonekana, yote yanatamkwa, au maneno mawili, moja limetamkwa lakini lingine limekadiriwa. Maneno mawili, moja limetamkwa lakini lingine limekadiriwa. Mfano, ukimwambia mwenzako idhhab, hii ni kalamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maneno mawili, moja limetamkwa, lingine limekadiriwa. Idhhab, hii ni fi'lu amri, fa'ili wake ni dhamiri mustatir ujuban taqdiruhu anta. Kwa hiyo kuna hii idhhab ambayo inaonekana na kuna dhamiri ambayo imekadiriwa. Kwa kuna maneno mangapi hapo? Naam, kuna maneno mawili. Kuna maneno mawili. Kama mwalimu atakuuliza akakwambia hivi, man jaa, nani amekuja? Wewe ukamjibu ukamwambia Umaru. Hii ni jawabu lako, hii ni Umaru. Hii ni kalamu. Hii ni kalamu. Mbona neno moja? Na tumesema kwamba kalamu inatakiwa iwe na maneno mawili au zaidi. Hapa kuna maneno mawili. Moja ni hili ambalo tumelitamka Umar, na lingine limekadiriwa kwa sababu linaonyeshwa na swali. Swali linasema man jaa, jawabu Umar, maana yake jaa Umar. Sharti la tatu, ayakuna mufida, kalam iwe ni mufidan, iwe na faida, iwe na faida kiasi ambacho msikilizaji anapata faida, anaelewa, hahitaji kitu kingine kukamilisha kalamu, Haihitaji kitu kingine kukamilisha kalamu, yani kukamilisha maneno. Angalieni mfano, ukiwaambia wanafunzi wenzako hivi, angalieni, idha hadara al-ustadhu, akihudhuria mwalimu, ukanyamaza. Akihudhuria mwalimu, yani ukisema hivi, akihudhuria mwalimu, ukanyamaza, hii si kalamu kwa watu wa nahwu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafunzi wanabakia wanasubiri nini itatokea akihudhuria mwalimu, yani wanabaki wanangoja ziada kukamilisha kalamu. Kwa hiyo hii sio kalamu, japo kuwa ni maneno mengi, idha hadara al-ustadhu, maneno matatu, lakini sio kalamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wasikilizaji hawa wanafunzi wanasubiri ziada kukamilisha kalamu. Kwa hiyo hii sio mufida, sio kalamu. Itakuwa ni kalam ikiwa ni mufida. Mfano ukisema hivi, idha hadara al-ustadhu, akihudhuria mwalimu, bada ad-darsu, somo linaanza. Hapa ndio inakuwa kalamu. Wanafunzi wanaelewa kwamba akihudhuria mwalimu na darasa linaanza. Kwa hiyo kalam iwe ni mufidan, ay yahsunu sukutu almutakallim alayhi. Maana yake nini? Maana yake unakuwa mzuri unyamazaji wa mzungumzaji juu yake, unakuwa ni mzuri unyamazaji wa mzungumzaji juu yake. Yaani ukinyamaza mzungumzaji juu yake, unyamazaji wako ni mzuri, kwa sababu faida imekamilika, maneno yameeleweka. Sharti la nne, ayakuna bilwad'i al-arabi. Sharti la nne, ayakuna bilwad'i al-arabi. Hii kalam iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, ay min kalami al-arab, iwe ni katika maneno ya Waarabu. Angalieni ukisema hivi, idha hadara al-ustadhu bada ad-dars, hii ni kalam kwa sababu haya ni maneno ya Kiarabu. Maana yake ukizungumza kwa Kiswahili mtu akaelewa, mtu akafahamu, hiyo siyo kalamu kwa watu wa nahau, kwa sababu nahau hii ambayo tunasoma ni kwa ajili ya lugha ya Kiarabu, sio kwa ajili ya Kiswahili. Ukizungumza kwa Kinyaturu mtu akakuelewa, hii sio kalamu kwa watu wa nahau, kwa sababu nahau ambayo tunasoma ni kwa ajili ya lugha ya Kiarabu, sio kwa ajili ya Kinyaturu, Kifaransa, Kiingereza, Kireno, sio kwa ajili ya lugha hizi. Kwa hiyo ili ihesabike ni kalam, iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Nahu qawlika alilmu nafi'un, mfano kauli yako alilmu nafi'un. Ukisema alilmu nafi'un, hii ni kalam kwa sababu masharti yametimia, ni lafdhan murakkaban mufidan bilwad'i al-arabi. Wa nahu qawlihi ta'ala wa kallama Allahu Musa taklima, hii ni kalam. Wa kallama Allahu Musa takliman, hii ni kalam kwa sababu masharti yametimia. Wa qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyati, hii ni kalamu vile vile kwa sababu masharti yametimia, masharti yote ya kalamu yametimia. Fakullun min hadhihi aljumal, kila moja katika hizi sentensi kalamun nahwiyun, ni maneno ya kinahau, litawaffuri ashurut almutaqaddimati fiha, kwa sababu yametimia masharti ambayo yametangulia ndani yake. Masharti yaliyotangulia ndani yake yametimia, yote yametimia. Kwa hiyo ni kalamu kwa watu wa nahwu. Wa hiya al-lafdhu, nayo ni al-lafdhu, watarkibu, na tarkibu, yani ni lafdh na ni tarkib, yani yameundwa na maneno mawili au zaidi. Walifada, na faida, walwad'u al-arabi, na yamekuja kwa lugha ya Kiarabu, yani ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Naam, kwa hiyo tumesoma taarifu ya al-kalam, tumeona Nini maana ya al-kalam kwa watu wa nahau? Na tumesoma mifano yake, yani mifano ya kalam kwa watu wa nahau.